Wasikilizaji na watazamaji kwa kile ambacho walikuwa wana hamu kukiona na kuweza kukisikiliza ni Charles Jean Ahoua.
Debora Fernandes Mavambo ni mnyama. Debora ambaye nilikuwa namzungumzia hapa ni attacking midfielder, kama alivyokuambia kwamba attacking midfielder huyu Debora Fernandes, aina yake ya uchezaji, height yake ukimwangalia ni ana rasta fulani hivi, nitaka kuwa kama za Yacouba Songne, ki namna gani, kama mnamkumbuka Yacouba Songne, rasta zake hivi, ana urefu pia, anaenda juu na height nzuri kweli kweli, anacheza kama attacking midfielder.
Ni mali kutoka Ivory Coast, kupiga miaka 22, magoli 12, lakini pia na asisti 9. Ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Sio jambo dogo, tarajio makubwa, lakini kama ambavyo nilisema hapo awali, Watanzania kwa maana Simba mashabiki wake na wanachama, timu ndio kwanza inatengenezwa wachezaji saba.
Nishakujuza hapa faida yake moja ama utofauti wake na attacking midfielder ambao wameondoka pale Simba, hususan sana Saido Ntibazonkiza ambaye tulikuwa tunamuona anataka kufanana kama Saido Ntibazonkiza kwenye aina ya uchezaji wake, lakini ana utofauti wake
Nilisema hapa kwenye Dubai siku moja kwamba Simba itaachana na wachezaji saba na itasajili wachezaji saba wa kigeni.
Sasa hivi wamefika wangapi?
wa namna moja ama nyingine.
Waliosajiliwa kigeni mpaka sasa hivi ni watatu,
Ufanano wake ni nini?
Mutale.
Mfanano wake yeye ni mtu ambaye anawaza mbele zaidi, kwa maana nikishika mpira nitoe pale, kitu ambacho tulimuona Saido alikuwa nacho pia.
Mukwala na wasikilizaji na watazamaji kwa kile ambacho walikuwa wana hamu kukiona na kuweza kukisikiliza ni Charles Jean.
Ni mchezaji ambaye hataki mambo mengi, akishachukua hapa akapeleka pale. Lakini